Asalamu alaikum mwanamichezo kutokea hapa Uganda. Hatimaye ile safari aliyotumwa mnyama Simba Lunyasi ameikamilisha vilivyo. Amechukua milioni 5 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushindi wa goli 1-0 baina yao dhidi ya Vipers hapa katika dimba la St Mary. Vibe la mashabiki wako hapa tayari baada ya mchezo kutamatika. Tuzungumze nao watuambie namna ambavyo wanajivunia. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Mambo mazuri.
Safi.
Uko sawa sawa? Unaona mdogo mdogo.
Safi kabisa. Ah, vibaya sana.
Umefika mdogo mdogo.
Sababu mimi naitwa Fortunatus John Mangwela.
Unaitwa nani bwana?
Mimi ndo mwenyekiti wa matawi wilaya ya Temeke atakapokufa Vipers. Pale shule kule uwanja Mkapa wa kwangu mie. Kwa hiyo anachezea hizi.
Una umiliki.
Na umiliki anachezea hizi.
Ushaziona mbili za nyumbani?
Ay, mbili.
Tuambie furaha yako kwa ulivyoutazama mchezo.
Bwana, tuko nchi za nje huku.
Sasa.
Tumekuja kuwakilisha nchi na tumewakilisha Simba na wana Simba wote. Simba!
Bwana vipi?
Mimi nimetoka Kongo.
Umetoka Kongo?
Mimi naitwa Fidele Yenga.
Unaitwa nani? Yes, tuambie ndugu yangu.
Mimi natoka Goma, naishi Kongo hapo Goma. Nimefika leo, gari yangu nimepaki hapo.
Umekuja kumwangalia Simba?
Nimekuja kuona mnyama.
Umekuja kumuona mnyama?
Nakuja na wandugu wetu wa Kongo hapo.
Umemuonaje mnyama?
Ah, mnyama mkali. Anatisha bade.
Anatisha mnyama.
Anatisha kabisa.
Kabisa.
Kongo tunamkubali.
Umeenjoy nini leo?
Nimeenjoy wachezaji wote kina Saido, Chama, hao wote na waenjoy.
Umemwona Inonga alivyonyanyua.
Ah, ule ni Mkongo mwenzangu ule namkubali.
Unamkubali?
Namkubali kabisa.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, mimi ni mchezaji wa Simba wa zamani naitwa Abdul Mweta.
Vipi?
Nimefurahi sana kwa kweli.
Yes. Sana mzee.
Nimefurahi sana.
Tuambie kwa namna ulivyoitazama Simba hii, ni wapi ambapo waliwazidi Vipers?
Simba waliwazidi Vipers kwenye midfielder. Kwenye midfield Simba aweka wachezaji wengi na ndio sehemu ambayo wamewazidi Viper. Bwana.
Kwa namna ulivyoitazama mechi, hapana shaka matumaini yako kuelekea robo finali.
Yaani matumaini ni makubwa sana kwa sababu mimi ninavyoona mechi ya mwisho na Oloya ndio itakuwa decided yetu. Lakini hawa jamaa kama wakija Dar es Salaam tutawafunga.
Mnawafunga. Shughuli yao imeisha.
Tutawafunga. Tutaweza tutawafunga.
Wameshaisha. Ndio. Vipi bwana?
Safi kabisa.
Uko sawa sawa?
Salama kabisa.
Tuambie furaha yako iko vipi? Mbona kama umepoa hivi?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake yeye, kwa sababu tumetoka safari ya mbali, tumetoka Tanzania kuja Uganda na kuwakilisha Watanzania. Nafikiri tumefurahi na tumefurahi sana kwa Simba kufufua matumaini ya kuelekea hatua zaidi ya makundi. Mimi naamini kwamba kila mtu amefurahi. Kwa hiyo tumeiwakilisha vizuri nchi na kila Mtanzania ameona kile ambacho tulichokifuata huku. Mimi naamini kabisa umoja wetu na mshikamano wetu utapelekea Vipers kuwafunga goli nyingi katika uwanja wa Mkapa nyumbani.
Nyumbani. Yes. Kila la heri bwana. Bwana vipi?
E bwana, kwanza niko sawa.
Uko sawa sawa? Unaitwa nani?
Naitwa Gabriel Nyasiru kutoka Geita.
Bwana kutoka Geita, tuambie umeonaje mambo ya huku Uganda?
Ndio. E bwana, Uganda kama tulivyokuja tumepata matokeo. Kikubwa tuendelee tu kushikamana. Wanasimba leo tulikuwa wamoja, viongozi wamekuja kwa wingi, tumeshinda. Tumepoteza game mbili, lakini hii game hii kundi ni mechi 6. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufuzu. Tumeshapoteza mechi mbili, tumeshinda leo, tunaenda kwa Mkapa. Hawa watatueleza.
Mtanyosha.
Hawa watatueleza.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi?
Salama, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mosi Dude.
Moshi, tuambie mzee, kwanza umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kagera Bukoba.
Kutokea Kagera Bukoba.
Kwa ajili ya Simba mnyama.
Umekuja kumuona mnyama, mnyama amefanya mambo mazuri.
Mnyama kaiteka Kampala mpaka Entebbe.
Furaha yako iko namna gani?
Yaani sio kifani leo.
Sio kifani.
Ni kumwagilia moyo.
Umeionaje mechi? Umeionaje mechi?
Simba amepiga mpira mkubwa. Simba kapiga mpira mkubwa. Sasa bado shughuli bado tunaendelea, haijaisha hiyo.
Shughuli bado haijaisha hii.
Tunashukuru Mungu sana.
Mwito ndio huo anakutana nao tena.
Yaani kikosi bado tunamshukuru Mungu. Naomba Mungu sana.
Tumewaripia deni, tumewaripia deni. Waliazimia kwa Mkapa, tumekuja kuwaripia kitele kitele. Tumewaripia deni. Mauaji. Tumewaripia deni.
Basi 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 basi. Tulie tutulie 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 basi. Tusikilizane, tutulie. Tutulie basi, tusikilizane, tutulie tusikilizane. Tutulie tusikilizane. Bana vipi ndugu yangu?
Mambo vipi?
Shwari? Uko vizuri?
Swali kama kawaida.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Hamza.
Kwa jezi uliovaa pana shaka wewe ni mwananchi.
Imeandikwa kabisa Mwaipopo.
Mwaipopo. Mwaipopo, tuambie umemshuhudia mpinzani wako, mtani wako amenyanyua vyema bendera ya Tanzania. Umeenjoy kiasi gani?
Kwanza mimi nimefurahi kama Mtanzania.
Umefurahi kama Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania, nafanya kazi ubalozi. Lakini nimefurahi na nimekuja sio kama Yanga, nimekuja kama Mtanzania kuisupport Simba.
Uko sawa?
Yes.
Tuambie umeiona timu ya wapinzani wetu?
Nimefurahi na natumaini Vipers akija kwa Mkapa anafungwa.
Kesho niko na wewe.
Kwa Mkapa hatoki.
Akija kwa Mkapa shughuli imeisha.
Mimi na asilimia kubwa. Kama Simba watajitoa kama alivyojitoa leo, 100% Simba uhakika kushinda nao.
Kwa ulivyowatazama Simba leo, unadhani kwa ulivyowaona leo, unadhani ni kipi ambacho leo unaweza kusema wameimprove tofauti na mechi mbili zilizopita?
Anafikiri mwalimu aliona tofauti ya mwanzo, aliona mapungufu, amefanya vizuri, wameshauriana na benchi la ufundi. Naamini Kilichofanyika kambini ndicho kilichotokea uwanjani.
Nini ambacho pengine unasema tukio lilokufurahisha leo kwa Simba?
Kwanza binafsi mimi namkubali leo Kibu Dennis.
Kibudi!
Walikuwa wanamsema lakini leo amejitoa.
Mwamba amejitoa
Amejitoa. Tuwe wa kweli.
kwa namna ambavyo mechi yenyewe kiujumla ilivyokuwa inaendelea.
Naam.
Unaweza ukasema kwamba nafasi sasa ya Watanzania kwenda robo finali iko pia.
Na ndio kusudio letu wa Tanzania. Naamini kwamba endapo kama Simba atafanya vizuri na kesho Mwenyezi Mungu akijalia Yanga tushinde, ina maana tuna nafasi nne bado tutazimaintain, tuendelea kuwa nazo milele na milele.
Nafasi yenu kesho unaionaje?
Yanga uhakika.
Namgea 50,000.
Yanga uhakika.
Unampa 50,000?
Sisi hatuna wasiwasi.
Nampa 50,000 huyo.
Ya nini? Yaani 50,000 ya nini?
Nampongeza mzalendo, mzalendo, mzalendo.
Ya kuja uwanjani. Mzalendo. Kweli kweli.
Kweli kweli.
Bwana Simba! Wana mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hawa wakiwa wanafurahia ushindi wa goli 1-0 ambao wamepata hapa katika uwanja wa St Mary Kitende nchini Uganda. Gari hilo la wachezaji, gari la kikosi cha timu ya Simba kiwa kinajiandaa sasa kuwapokea wanajeshi wa jeshi la Lunyasi, jeshi lilotumwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuiwakilisha nchi rasmi, sasa kuja kuona ni jinsi gani ambavyo wanakwenda kuifanya mambo ya burudani kuwa imara zaidi hapa nchini Uganda na hatimaye kurejea nchini Tanzania.